Nje ni Simba kulalamika. Na ndio maana hata ile mechi ya kule Zanzibar ile penalty ingekuwa refa hivi leo, ujue mechi zote hizi tunavyozizungumza, wallahi kama ingekuwa marefa wa Tanzania mechi zote Simba angepigwa kabisa, zote Simba angepigwa ile zote za dabi Simba angepigwa zote, Simba angepigwa wangekuwa Tanzania Simba angepigwa mechi zote.
Eh? Hizi za kama marefu angekuwa wa Tanzania,
Ile ya Zanzibar ile
Angefungwa.
Angefungwa Simba ambayo Simba aliyoshinda, na ile ya Zanzibar nyingine ile, umeelewa vizuri?
Eh, nakuelewa.
Ile penalty isingetoka. Umeelewa vizuri? Penalty isingetoka ile penalty ya Chama. Umeelewa vizuri? Ile penalty ya Chama ilikuwa nani?
Finali.
Finali ile.
Course, sahi.
Of course ni finali ile. Ile isingetoka. Na kama isingetoka ile tungekwenda kwenye penalty. Simba tungefungwa na Yanga kwa sababu huwezi kumpiga nani huyu penalty tano Diarra. Hawezi, angedaka tatu. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Yanga wangechukua wangefunga Simba. Sijui umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Ile ya mwanzo ile penalty imekataliwa. No, goli limekataliwa la Simba la wazi kabisa. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Lakini Diarra alilala chali, alichoka kwelikweli na hakuna jinsi. Umeelewa vizuri? Na ile ya Samuel angechezesha refa wa Tanzania, Yanga vile vile naye angeshinda ile mechi. Kwa vyovyote Yanga angeshinda mechi.
Angeshinda.
Angeshinda tu.
Kwa hiyo tunarudi kwa Pedro sasa. Kwa hiyo Pedro alikuwa anaifelisha Yanga kama wao mashabiki wa Yanga wenyewe wanavyozungumza.
Wamemuonea.
Kwa hiyo ulikuwa unamuona
Wamemuonea. Umeelewa vizuri? Japo wenyewe wanasema sisi ni kawaida yetu kwa Yanga unajua washafukuza refari, washamfukuza kocha, ametoka kuchukua ubingwa Wakamfukuza.
Wakamfukuza.
Lakini watu hawaelewi kwa nini Yanga wanafanya hivi brother. Utawala wa Simba miaka 4 tulikuwa tunaenda robo finali klabu bingwa Afrika, tena Simba imeyumba, na kila siku nawaambia nyinyi na nazidi kuwaambia kwa nini Yanga leo anatawala soka la Tanzania. Klabu bingwa Afrika ni ngapi? Yaani katika renki ya CAF 10 na Simba kati tunatawala ili soka la Tanzania tunachukua bingwa, tulifika ngapi katika kimataifa?
10 na Tano.
Kuna nini? Simba sisi tumelilei. Simba tunafeli. Hatufanyi, timu yetu haifanyi vizuri klabu bingwa Afrika. Nyinyi Yanga ligi ya ndani mnafanya vizuri, iokoeni brother. Tusipoangalia kuanzia mwakani tutaenda timu moja moja kabisa, wallahi naiona kabisa tunakwenda timu moja moja, lakini anaharibu mpira nani?
Eh?
Mpira kama umekamata chaneli vizuri, umeshika vizuri, umekamata kila kitu, basi angalieni hata kama zile fitina zisizidi. Hata Simba kipindi kile kina Spopo sawa, kwa wanafanya fitina, lakini Yanga tunaiona dabi vizuri tu.
Sawa mzee wangu, tuame kwenye hilo tumzungumzie Clatous Chota Chama. Bana Chama hivi sasa amekuwa ni habari ya mjini, mwendelezo wa performance bora uwanjani.
Unajua, unapozungumzia Chama unazungumzia mchezaji wa karne. Ni wachezaji wachache sana katika ligi ya Tanzania kuwapata,
Wachezaji aina kama Chama
ni wachache sana, wachache kwa sababu ilifika kipindi watu wanamfanisha Chama na Pacome kweli.
Eh?
Chama na Pacome mbingu na ardhi. Chama na Pacome mbingu na ardhi. Chama anapiga goli la kisigino, anaingiza Simba hatua robo hatua Simba makundi, anampiga Nkana Rangers Benjamin William Mkapa.
pale Benjamin Mkapa.
Chama huyo huyo Chama anapiga goli, Simba ishatoka kufungwa goli 5-0 na AS Vita dakika 80 na Chama anapiga goli kuifunga, anaingiza Simba hatua ya robo fainali wakati Simba ishapiga kupiga goli 10. Pacome anashindwa kuivusha Yanga mechi ya mwaka jana mwaka juzi ile goli moja tu Yanga iende robo fainali. Umeelewa vizuri?
Kuelewa.
Chama anakwenda kufunga kule goli nani kule Nigeria, goli gumu. Chama anafunga goli, Simba inakuja hapa ina draw, Simba inaingia hatua robo fainali. Sijui maneno vizuri.
Kuelewa.
Leo unapomzungumzia Chama unamzungumzia Chama sio kumfananisha na Pacome. Chama anajifananisha yeye mwenyewe, Na ndio maana sasa hivi Simba tumerudi nyuma, Yanga wako vizuri, kina Pacome, kina Dube, kina nani, mpaka Yanga amemchukua Chama, si ndio?
Hakuna.
Sijui maneno vizuri.
Nakuelewa.
Simba tuko tunaitwa mwaka robo, na wakasemaje? Maadamu Yanga na nyinyi vyombo vya habari, na nyinyi baadhi, lakini sio nyinyi, baadhi ya vyombo vya habari, wakati Simba inacheza mechi za kimataifa inafanya vizuri, na huyo Clatous Chota Chama, umeelewa vizuri, vyombo vya habari kwa wa Simba underdog, lakini Yanga ile kufanya vizuri msimu mmoja, umeelewa vizuri, Yanga inafanya na Ahali na Mamelodi, na wakasema tunavunja mwiko wa Simba kuishia robo fainali hiyo mwaka robo, sisi Yanga tutachukua ubingwa wa Afrika. Kweli si kweli? Yanga wanakwenda wanacheza fainali kombe la Kafu. Tunaambiwa sisi jamani tumecheza makatamba ile kombe ya Biola, Simba inacheza fainali. Sasa angalia maajabu, ndani ya miaka 4 Yanga imeingia robo fainali kwa ubingwa Afrika mara moja, na haitoingia zaidi ya miaka 20 tena ingine ijayo. Niambie hivyo, niamini hivyo. Na ndio nakwambia bila Simba imara soka la Tanzania litaishia kivyetu vyetu hapa hapa.
Goli la
Chama, goli la Chama leo linazungumzwa hili ile goli kama ingekuwa angelifunga Pacome Zouzoua, CNN imelitangaza. Watu wa Yanga leo ingekuwaje? Unavyojua watu wa Yanga leo ingekuwaje? Sema ukweli wako.
Kumbe
nakwambieje? Lile goli la Chama leo linazungumzwa CNN. Vyombo vya habari vya Waarabuni, maandishi ya Kiarabu yametoka kwenye mitandao, someni, angalieni. Goli lile kama angefunga Pacome au mchezaji wote kutoka Yanga leo, vyombo vyote vya habari vya Tanzania vingekuwa vinazungumzia lile goli. Hata interview leo zote hizi hayo ingewaka moto. Lakini ni mashabiki wachache Yanga kama waliotoka sasa hivi. Huyu anazungumza mpira, sio shabiki, anasema ukweli kabisa. Goli la Chama, Chama ni sio mtu, ni mtu ambaye amezaliwa na wazazi wake kwa sababu ya mpira na anaonyesha makubwa sana. Na mimi nawashauri viongozi wa Simba Sports, kwani hivi Chama kimpiga miaka 3 kuna ubaya gani?
Eh?
Wakimpiga mkataba miaka 3 kuna ubaya gani?
Chama unaambia viongozi wa Simba, naomba urudie kwamba
kwa nini usimpiga? Kwani yule Chama miaka 3 akikupa miaka 2, miaka 2 mizuri, mwaka mmoja wa hovyo, sikupa asante, kuna shida gani?
Kwa hiyo unawaambiaje viongozi wa Simba?
Wampe mkataba yule, sio mwaka mwaka. Nikwambie kitu kimoja, Cristiano Ronaldo na nani huyu nani kama soka la ulimwengu huyu nani wa Barcelona nani? Messi. Wale wana umri mkubwa, ushafahamu vizuri, lakini wanacheza na wana heshima yao duniani tunawataja umri waliokuwa nao, lakini wanafuatiliwa kila kona kwa kile walichokifanya. Sasa mtu kama Chama msimu huu anacheza, ni msimu wangapi Chama anacheza?
Imedumu msimu takriban inafika 6 7 hivi.
Sijui umeelewa vizuri. Ni Chama leo goli lake linatangazwa duniani. Ni Chama jana kaipatia Simba jana ushindi. Ni Chama anafunga goli la maajabu. Lakini goli la maajabu Chama si mara kwanza kufunga goli la maajabu Chama. Brother, mnapomtaja Chama tajeni mchezaji mwingine. Naomba viongozi wa Simba, naomba sana, na waitembee sana mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, dua, wanachama wa Simba, Chama wampe mkataba maalum kabisa.
Mzee wangu bwana, shukrani sana kwa leo.
Asante sana.